Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu Dajjal ni fitna kubwa itakayokuja kuwapata umma. Jambo la kwanza atakaloweza kulifanya akiingia kwenye mji, atawaambia watu, nikubalini kuwa mimi ni Mungu na maisha yenu yatakuwa mazuri, na mkinikataa maisha yenu yatakuwa mabaya. Wale wakimkubali atainyeshesha mvua, mvua nyesha, itanyesha, makulima kuwa, tomato, viazi, nini, matufaa, vitu vinakuwa haraka haraka. Watu wataangalia uchumi, wataangalia itikadi. Ikiwa sisi hivi sasa, wacha Dajjal, sisi hivi sasa wangapi wanatupa dini yao Dajjal hajaja? Wangapi hivi sasa watu wanatupa dini zao na hajafika kuoneshwa mambo kama haya? Ameweza tu kughurika na jambo la kiulimwengu, kupatiwa cheo, amekuwa ni mwanasiasa, amekuwa si mtu tena wa msikitini, si mtu tena wa Qur'an, ameitupa dini yake. Kwa sababu nini? Ninakuwa MCA. Amekuwa governor, amekuwa labda hata chifu. Mara nyingine mtu akishakuwa chifu aona basi mimi nishakuwa mkubwa, haendi tena, dini aitupa. Kwa hiyo watu kutupa dini, ikiwa twaitupa kwa asbab ndogo kama hizi, mtu kama huyu akutane na Dajjal, amnyesheshe mvua na afanye makulima mbele ya macho yake ya kuwekwa haraka, na ashike tomato. Ni kweli tomato, atamkataa kuwa ni Mungu? Na ameshatengenezwa Mungu ana mwili. Hilo ndo ni balaa kabisa. Maana leo kuna watu wanaiabudu Amerika kwa sababu ya teknolojia aliyokuwa nayo. Familia ngapi leo haziswali kwa sababu ya kughurika kuona Uamerika ndo ni huu kutoswali? Mbona ameendelea bana, nyinyi Waislamu mko wapi? Sisi tumeendelea kwa swala wallahi. Sisi tumeendelea na saumu. Sisi tumeendelea kwa kusoma Qur'an. Haya ndo maendeleo yetu. Na maendeleo ya teknolojia pia twayataka. Lakini wewe uwate swala, wavaa visuruali sampuli sampuli, wanyoa vibaya vibaya, wasichana wavaa ovyo ovyo, kwa kuwa yeye sasa amebadilika kwa kuwa amekwenda Amerika au ameathirika na Amerika. Huyu akiteremkiwa na Dajjal, mvua akinyeshewa na mazao akatolewa, atakuwa namna gani huyu mtu? Hatosema huyu ni Mungu. Kwa hiyo utakuta zile ishara za kuwa watu watakubali Dajjal ni Mungu na Mtume kututahadharisha kusema hii ni fitna kubwa, si urongo, ni kweli, na ishara zake ni hizi ambazo kwamba tuishi nazo.